Thank you so much.
Good to see you.
You look good. How's it going?
Yeah, really?
Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Hatimaye Ukraine ikatalia Marekani juu ya kuipa madini yake muhimu ili iweze kupata misaada zaidi. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekataa kutia saini makubaliano ambayo yataiwezesha Marekani kupata madini adimu ya nchi yake. Mapema mwezi huu, Rais wa Marekani Donald Trump aliweka wazi kuwa alitaka Kiev ilipe misaada ambayo imepokea kutoka Washington kwa maliasili yake. Hata hivyo, Ukraine imekataa hilo. Imedai kwamba haitoweza kusaini kutoa madini yake kwa sababu tu ilipewa misaada. Kulingana na ripoti ya Baraza la Kiuchumi la Dunia la mwaka 2024, Ukraine ina uwezo mkubwa kama msambazaji mkuu wa kimataifa wa mali ghafi muhimu ambayo inaweza kuwa muhimu kwa ulinzi, sekta ya teknolojia na nishati ya kijani. Taifa hilo linajivunia hifadhi kubwa zaidi ya titanium na lithium barani Ulaya ambazo hazijaainishwa kama vitu adimu vya ulimwengu. Kiev pia ina bereli kubwa, manganese, gallium, uranium, zirconium, graphite, apatite, fluorite na amana za nickel. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X siku ya Ijumaa, wabunge wengi huko Munich waliambia wajumbe wa Congress ya Marekani kwamba walimpa Zelensky karatasi walichotaka atie saini ambayo ingetoa haki ya Marekani kwa zaidi ya asilimia 50 ya hifadhi ya baadaye ya madini ya Ukraine. Zelensky alikataa kwa upole kusaini karatasi hiyo. Reuters pia iliwataja wajumbe waliojulikana wa ujumbe wa Ukraine katika mkutano wa usalama wa Munich kama msingi wanasema kitu sawa. Inasemekana kuwa mkutano kati ya kiongozi huyo wa Ukraine na kundi la wabunge wa Marekani wenye mihemko miwili ulichukua muda wa dakika 90. Kulingana na shirika hilo, Zelensky alihisi kuwa anaombwa bila sababu kusaini kitu ambacho hakuwa na nafasi ya kusoma, na vyanzo viwili vikielezea pendekezo hilo kama la upande mmoja. Kiev bado inahitaji kufanyia kazi baadhi ya maelezo kulingana na ripoti hiyo. Siku ya Jumatano, waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent alisafiri hadi Kiev ambako aliwasilisha rasimu hiyo kwa kiongozi wa Ukraine. Katika mahojiano na Reuters wiki iliyopita, Zelensky alisema angependa kuwa na ushirikiano wa manufaa kwa pande zote mbili na Marekani badala ya kutoa tu maliasili ya Ukraine. Zelensky alikiri hata hivyo kwamba sehemu kubwa ya maeneo yenye utajiri wa madini kwa sasa yapo chini ya udhibiti wa Urusi. Kulingana na Forbes, karibu dola trilioni 7 za utajiri wote wa madini wa Ukraine ziko katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Luhansk ambayo ilijiunga na Urusi mwaka 2022. Ukraine ina ardhi yenye thamani kubwa katika suala la ardhi adimu na kwa upande wa mafuta na gesi, Trump aliwahi kueleza Fox News. Alisema alikuwa ameuambia uongozi wa Kiev kwamba ninataka ardhi sawa na kama dola bilioni 500 za ardhi adimu, na kimsingi wamekubali kufanya hivyo. Basi mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.